Siku ya jana kwa mrembo Nicole Bell uliibua maswali mengi sana kutokana na kamera ambavyo zilimnasa, lakini pia alikuwa anaonekana ni mtu mwenye furaha azifu hakuna kilichotokea, lakini huku mtaani kidogo hali yake hapana, sio kama ile ambayo tumeizoea. Lakini mbali na yote hayo, ni katika kutoa tu funzo, lakini pia watu wazidi kujifunza ili kuepuka makosa madogo madogo kama ambayo yamefanywa na mrembo Nicole kutokea Mwanza. Mwanza kwa mwanamuziki maarufu zaidi hapa namzungumzia H Baba. Yeye amejitoa mhanga kwa ajili ya kuweza kuhamasisha mastaa mbalimbali ambao wako kwenye industry waweze kumsaidia ndugu yetu Nicole aweze kutoka, lakini kama sio kutoka, basi tujitahidi tu tukalipe kale kadeni ambako kapo. Ukurasa wake wa Instagram, H Baba ameandika kuwa wasanii wenzangu, tunamsaidiaje Nicole? Nimejisikia vibaya kumwona yupo katika hali hiyo, tunafanyaje? Anasema hivi, mimi nipo tayari kumsapoti mshikaji wetu, wengine mlikuwa mko naye kwenye mahusiano, lakini mmejikausha, yani kama hakuna kilichotokea. And then akamtaga hapo mshikaji Jack Harmonize kwamba huyu shemeji vipi, inakuwaje? Hakuishia hapo, ikabidi amtagi na Mocco Genius ambaye kuna kipindi zilitokea rumors kwamba yeye wapo kimahusiano, na kitendo hicho kilikuja kuishiwa mara baada ya kuwaona wapo kwenye ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo akamtagi pale bwana Mocco, tunamsaidiaje shemeji? Nipo Mwanza, nimeona hii clip mpaka nimemuonea huruma sana Nicole. Sipendi kumwona mtu wa karibu akipata matatizo. And in case ningekuwa Dar es Salaam, ningeenda kumcheki mshikaji wangu Nicole Bell. Haya, hakuishia hapo, ikabidi amtagi Diamondplatnumz, Alikiba, Rayvanny, GB pamoja na Lamata, Wema Sepetu, Kajala, Wolper, Irene Uwoya, lakini pia Hamisa Mobetto, Nandy pamoja na Zuchu. Anawauliza, dada zangu mpo wengi sana, tunamsaidiaje mwanamke mwenzenu? Leo kwake, kesho kwenu. Mimi nimezaliwa na mwanamke na nimejisikia vibaya kumwona Nicole kwenye hali hiyo, tunafanyaje mashemeji? Msikaushe, tushikamane na dada zetu tukalipe deni. Tutakuwa na muunga mkono H Baba kwa asilimia ngapi baada ya ujumbe huu kuwaandikia? Niseme tu ni waraka wa masaa wengine ambao kidogo wako kwenye uwezo wa kumsaidia dada yetu Nicole na akaweza kusaidika kwa kulipiwa deni lake ambalo linatajwa huko mahakamani kwamba ni zaidi ya pesa mamilioni. Kwa ndugu zangu, tuishi nayo hapa, lakini pia H Baba atakuwa kwenye hii mambo mengine pia mengine kwa ajili ya watu wengine kupata mafunzo. Thank you so much. Hapa ni Lokoma TV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel, lakini pia TikTok pamoja na Instagram. I'm not gonna.